Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi, ili uweze kujua maajabu ya miti, uchawi, uwanga, majini na pawa yao, nyota na ujatena nyota. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi. Ndugu zangu, leo sio kwamba nacheka na furaha, hapana, kuna vitu vinanichekesha, lakini imefika sasa muda wa mimi leo kuzungumza. Nilikuwa nimekaa kimya lakini nazungumza na wale ambao wamebeba. Nikwambieni kitu kimoja, kila mmoja ana elimu yake, kila mmoja ana daraja yake. Hatufanani daraja, hatufanani elimu. Siendi katika dini, naomba mnielewe, sizungumzii dini yoyote, nazungumza kiutabibu, nazungumza kwa upande wa nyota. Mwaka ulivyoingia tu, nawakumbusha kidogo nyuma, nilitabiri mvua zitakuwa nyingi. Mmeona mvua zilivyo, nadhani mnaona mafuriko, watu Rufiji wanapata shida kule, mafuriko yale, watu kuhama bondeni wataki. Nikatabiri kutakuwa na maradhi ya mlipuko, uliingia ugonjwa wa macho, watu liumwa na mimi niliumwa, mtabiri mwenyewe kaumwa. Sawa. Nikaja kutabiri tena kutakuwa na ufaulu wa wanafunzi, wanafunzi wasikate tamaa katika masomo, wasome watafaulu. Watu wamefaulu sana mwaka huu. Nikaja kutabiri watu watapata vyeo kwenye shughuli zao mbalimbali, watu wamepatishwa vyeo katika shughuli mbalimbali. Waliokuwa na mshirikina wamehama tena, wanakuja upande wangu kwa mimi mshirikina mwenzao. Leo nimekuwa mshirikina mwenzenu. Utabiri, nikaja kutabiri mpira. Mpira. Kuna mtu mmoja akanipigia simu, bwana, mpira inakuwaje? Yanga tutatoka, rafiki yangu, tutatoka Yanga kweli? Mwalimu, mfano unavyoweza Yanga ishinde, kwa sababu nimeangalia katika intaneti kuna mtu mmoja kiita nabii anasema Yanga atapigwa atalia kama nyau. Nikacheka sana, nikamwambia zamani kuna manabii hiyo kali ya mwaka. Nikakaa kitako, nikamwambia sikiliza, usio na wasiwasi, nipigie kesho simu, nadhani mwenyewe unanisikia bwana fulani, na kuhifadhi jina, sitaki kukutaja, atakuwa na wewe mshirikina, kwa sababu watu ushirikina hawajui ni nini. Wanazungumza tu ushirikina, mshirikina, hawajui ushirikina una njia ngapi. Ushirikina kwa sababu nyingi sana. Unaweza kumwita mzee mshirikina, wewe ukajina sio mshirikina, kumbe na wewe mwenyewe ukawa nani? Mshirikina vile vile. Ili uondoke katika njia ya ushirikina ni kusimama katika njia ya kumwabudu Mungu mmoja aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo, aliumba tunavyosikia tusivyosikia. Vipo vitu hatujawahi kuviona, vipo vitu tumeviona, vipo vitu tumevisikia, vipo vitu ambavyo hatujawahi kuvisikia. Akaumba ulimwengu, dunia nzima, bimaana dunia nzima na vilivyomo. Mungu ambaye hafanani na chochote. Ukasimama katika njia yake mmoja iliyonyooka, utaepukana na ushirikina, utaepukana na zinaa, utaepukana na wizi, utaepukana na uongo, utaepukana na kila maovu, utayatenda yaliyo mazuri. Wasomi wa dini wanajua, siingii huko, lengo niko hapa. Nilimwambia nipigie simu saa 1, huyu saa 1 akanipigia simu. Kawaida huyu bwana akinipigia simu huwa anakaa na watu wengi kikundi, alafu anapiga simu akaweka loudspeaker, haya mwalimu tuambie. Nikamwambia mimi siku utabiri wangu kesho, Asubuhi nipige simu saa 1, sijaamka kitandani, simu inaita. Napokea simu ya huyu rafiki yangu, akaniambia, haya mwalimu, nivae jezi sivae jezi? Nikamwambia vaa jezi kwa vishindo. Bwana nabii katabiri ujue Yanga anakufa kama nyau. Nikamwambia wewe nisikilize mimi, manabii kazi yao kutangaza dini na walishapita, hatuna manabii sasa hivi. Nikamwambia Yanga inashinda. Bwana bwana, watu washasema kusini Yanga anafungwa. Namwambia Yanga anashinda. Sasa nimeibiwa hapa, nitapewa pesa milioni 10 na huyu bwana ikishinda. Utamu unakuja hapa, mpira umeisha, Yanga kashinda bao 2, haya toa milioni 10. Anayo Azizi kanzimia. Mwalimu subiri nikwambie. Mwalimu kwa gari ni gari. Mwalimu shakupa mzigo na fulani. Ha? Nikwambie ni kitu. Masuala ya utabiri. Masuala ya utabiri wanajua wanajimu. Wanajua sana. Kwa sababu wamesoma. Kiko kipaji unaweza ukapewa na Mwenyezi Mungu ukaweza kugundua. Lakini wako watu wamesoma, wanajua. Mtu akaangalia siku, akaangalia saa, akaangalia jina ya timu na akapata matokeo na hayabadiliki. Asikudanganye mtu akakwambia eti bwana, eti kuna mabadiliko yatabadilika. Unajua mtu wa mpira kuna maji kujaa na maji kutoka. Hakuna cha maji kujaa, hakuna cha maji kutoka. Mnajimu anapoangalia mpira anaangalia hatima ya mchezo, hatima ni mwisho, mpira unaishaje? Kwa hiyo tunaangalia ushindi, timu gani iko juu. Vitabu viko, someni, someni vitabu. Watabiri Yanga atafungwa. Jamani, hii kali ya mwaka, lengo sio kulumbana. Nasema kwa sababu bwana mmoja alinishambulia sana, simtaji jina, alishambulia akanikashifu, akanizalilisha, akanizihaki kwamba mimi si lolote si chochote. Sasa bwana mkubwa, nadhani kipindi utakiona hicho. Wewe vipi hapo? Je, watu wa Yanga sasa hivi kunywa maji, maji wanasikia kolio yanashuka vizuri kabisa. Wakila chakula, chakula kinashuka vizuri kabisa, wana furaha, timu yao inafanya vizuri, timu yao imeshinda, wana furaha. Hata mtani wao walipokuwa wakishinda na wao vile vile, watani wao walipokuwa wakishinda na wao vile vile, watani walikuwa wanakula vizuri, maji wakinywa nasikia, wakitembea kwa mapana mitaani. Hili ndio soka la Bongo, haya mambo ya mipira. Lakini waambie kitu kimoja, mpira sio uadui, mpira sio uhasama, kama wanavyochukulia watu wengine. Wewe angalia, mtu mmoja alikuwa timu moja katika hizo timu mbili, sikusudii kumtaja jina, kapata matatizo, lakini pole walimpa watu wa Yanga, pole walimpa watu wa Simba. Ndivyo mpira ulivyo. Ukimwona mwenzio wa Simba kapata shida, msaidie. Ukimwona Yanga kapata shida, msaidie. Nikwambie kitu, nilikuwa katika mgahawa mmoja, pana TV kubwa, mpira wa Simba na Yanga unachezwa. Bwana mmoja huyu bwana huyu alikaa pembeni akimtaka kwamba leo timu ya Yanga inafungwa na italia kama paka mbwa. Nikamwambia leo utaona wewe mtoto mdogo. Akaniambia mimi naweza kukuzaa wewe kama mwanangu, sina mtoto mdogo, shika damu yako. Nikamwambia mzee wangu, huu ni utani wa mpira, mpira ni utani, tusifikie kwa amaki, tusifikie kutaka kupigana. Mimi mdogo kwa umri, wewe ni mkubwa, lakini tukipigana tutakana nimekuvunjia adabu. Nikikutupia maneno ya matusi nitaona nimekuvunjia adabu.
Utani sio matusi, utani maneno tu ya kejeli ya kawaida tu, tena ya furaha, na kejeli yenyewe sio kejeli ipitilize. Kukwambia mimi leo mtaona leo lazima leo mtasarenda. Ni kitu cha kawaida katika mpira, maneno madogo madogo tu haya, tusigombane kwa vitu hivi. Wallahi yule bwana alitoka akaniambia, unaletea ibilisi, nitakuja kufanya kitu kibaya juu yako. Nikamwambia kitu gani utakufanya juu yangu? Akasema nitakupiga. Utanipiga na nini? Nitakupiga makofi. Nikamwambia mzee, unavyofikiri kwa umri wako wewe na mimi hata kunipiga kofi lako litauma mwilini mwangu. Kuna watu masihara hawayawezi. Kwa hiyo mtu asijue masihara, usimtanie mwenzio, nyamaza kimya. Lakini mpira sio uhasama jamani, mpira sio uadui, mpira ni furaha. Mpira ni furaha. Wako watu hapa Bagamoyo tunawaona wanatoka na gari watu wa Simba, watu wa Yanga wanakodi gari moja, wanakwenda mpirani, wanaenda kuangalia mechi, Simba imeshinda, watu wa Yanga wanapongeza, watu tumeshinda poa, wanarudi wanacheka, wanafurahi. Watu wa Yanga wameshinda, watu wa Simba wanakuwa kimya, watu wa Yanga wanafurahi, wanacheka, wanapongeza kwa Simba, kuwapongeza kwa Yanga. Bwana, watu wenzetu mmeshinda, mmelipiza kisasi. Ndio mpira ndugu zangu, mpira sio ugomvi. Leo inafika kipindi mtu anakufa kwa ajili ya mpira, yaani mtu anajinyonga kwa ajili ya mpira. Mpira unajinyonga, unajiua kwa ajili ya mpira. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Tunakwenda wapi? Mbona ufanye ibada kwa mwabudu Mola wako mpaka ufe? Ndio njia nzuri pekee yake ya kufanya. Lakini mnajinyonga kwa sababu ya mpira, mnajiua kwa sababu ya mpira. Ah, jamani, tubadilike. Soka la bongo. Sawa. Hii soka la bongo lisilete uhasama sisi kwa sisi. Tufurahi. Tufurahi. Siku moja bwana mmoja ananiambiaje? Bwana, utabiri wako upi? Nikamwambia ikishinda Simba tumeshinda Tanzania, ikishinda Yanga tumeshinda Tanzania. Akanicheka. Akaniambia mwalimu, sasa unazingua. Nikamwambia sisi wote timu zetu. Nilimjua kwa sababu bwana nikimwambia ukweli ataanza kunitupia maneno sio mazuri, na mimi nimekaa na watu wenye heshima zao. Nilimjibu hivyo tu, shortcut. Imeshinda Yanga tumeshinda Tanzania, imeshinda Simba tumeshinda Tanzania. Kombe wakichukua Yanga tumechukua Tanzania, kama Tanzania. Kombe wakichukua Simba bado tumebaki Tanzania. Unasemaje? Akacheka, akaniambia dakika 90 zinaongea. Nikamwambia sawa, kesho asubuhi nitakuja kwako. Napita asubuhi kajifungia ndani. Kala chuma tano. Kajifungia ndani. Eh bana, bana jino na Mungu bana tuchukue bana, nenda bana. Wewe ni mwenyewe kutoka mjini. Wewe mwenyewe. Jino limekuanza lini wewe jino? Unasema mimi na jino baada ya kufunga zile tano jino. Ina maana zile zile kwenye jino hapo. Sio sana kwa shabiki ya Yanga. Meneja, mimi nasema ni mpira sio uadui. Mpira ni urafiki, udugu na utani wa jadi jamani, sawa? Tu wote kitu kimoja. Lengo kwamba wewe ndugu yangu, sawa? Wewe unaambia mimi shetani. Wewe ndugu yangu unaambia mimi shetani. Sawa? Nikisema ndugu, sijazaliwa naye baba mmoja, imani yako na yangu tofauti, lakini udugu wa utaifa. Sawa? Udugu wa utaifa. Wewe Mtanzania ni Mtanzania. Nachukulia udugu wa utaifa kwamba ukitaka kutabiri njoo usome. Hata kama usipokuja kama mimi, wako wataalamu wengi watakufundisha, nenda kasome, watakuelekeza. Sio unakurupuka tu, unajitia aibu, unajidhalilisha. Nenda kasome. Wewe Bagamoyo mwenzangu. Eh? Wewe sio Bagamoyo. Tusikiane chuki, tusikiane husda. Eh? Mimi nafurahi kwa kweli nikikuona. Lakini pale nimekukosea ndugu yangu, tusameheane, ndio mpira. Kwa kusema haya, bye bye.